Anaitwa Mwaura, ni wa hapa Kandara. Chairman wa budget wa pale bunge ni kijana yako anaitwa Ndindi Nyoro. CS wa pesa wa nchi ya Kenya ni wa hapa Murang'a, anaitwa Profesa Ndung'u. Rais wetu, asanti sana kwa kujua watu wa Murang'a tunapenda pesa, ukatuweka hapo. Ya pili, mheshimiwa wetu Rais, mimi nakushukuru kwa sababu you have refused to be distracted by the politics of maandamano. Rais wetu, you have focused and I want to recognize ya kwamba umeteremsha bei ya fertilizer. Now fertilizer tutakuwa tunanunua 2500 per bag. Mheshimiwa wetu, nakushukuru kwa sababu unaangalia majani yetu, unaangalia kahawa yetu, unaangalia maziwa yetu, na hayo yote itaweka pesa kwa mifuko yetu. Pia Mheshimiwa Rais, nakushukuru kama chairman wa budget, uliniagiza niweke pesa ya kutosha kwa sababu wale watoto wetu wanatoka university wapata internships over 10,000, utawapea kazi wale wana graduate katika serikali, na umeniambia niweke fedha ya kuwalipa a stipend of 25,000 every month. Pia nakushukuru rais wetu, ulinieleza kama chairman wa budget ile pesa ya Higher Education Loans Board ukaniambia nifanye maradufu from 15 billion tukaweka 30 billion. Pesa ya capitation ya watoto wetu wa JSS umenieleza nitoe from 15 billion, sasa iko 25 billion. Pesa ya masomo kijumla umenieleza niweke 650 billion. Rais wetu, hayo ndiyo maendeleo hawa wazazi wetu na my brothers and sisters wanataka. Na mheshimiwa wetu, nikimalizia, rais wetu, ukisikia Mau Mau, original Mau Mau ni kutoka hapa Murang'a na Mount Kenya yote. Na mimi naona kuna watu wanateza teza pale Nairobi, lakini rais wetu, haki ya nani? Haki wewe haiwezi wa kuchezea. Unajua juzi niliambia hawa watu wa maandamano, huyu sio wa mkate ya Blue Band na huyu sio wa Cerelac. Hawakuona kama najua kile nasema. Wacha waende maandamano. Haki walitembea, haki walikimbia. Mnataka rais akanyagia hapo afinye watu wa maandamano? Na juu rais wetu wako hapa, wacha niwaulize. Na rais, usione kama nilikuwa nimeongea na hawa wazazi wangu na brothers wangu before. Wacha niwaulize usikize. Si mnajua kuna kitu inaitwa dialogue? Ati wanasema tuzungumze kule Nairobi na wale watu ya mkate nusu. Nyinyi mnataka hiyo mnataka dialogue? Mnataka mazungumzo? Mumeambia rais awachane na hiyo mazungumzo. Wacha nione kwa mkono tuachane na mazungumzo. Kwa hivyo tumeambia rais wetu hata leo jioni waambie hiyo maneno ya kuongea imekwisha. Mnataka ikwishe? Tuendelee na maendeleo. Tuachane na maandamano. Rais wetu, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Hawa watu ni wazazi wangu. Na kuna moja aliniomba akusalimia, moja tu. Kuja wewe mkulima hapa. Kuja, kuja, wacha akuje.